Kuomba na kwa wakatoa sadaka. No? Na hiyo ndio shida ya maroho inayopigana na wewe. Ukijaribu kitu kwenda kwa busa aha na kwa bunjwanya, unaenda mbele unarudishwa hapa. Kuna watu wako juu ya anga yako. Haleluya. Kuna watu wako juu ya anga yako. Hata kama ni watoto uliozaa usiwapate faida. Unanielewa hapo sasa? Ibrahimu aliambiwa uzao wake utabarikiwa. Kwa nini uzao wako haujabarikiwa? Kwa hivyo kuna kitu kinazungumza kinyume ya maisha yako. Kama ni biashara, sisi si watu wa biashara ndogo ndogo. Unanipata dadi? Sisi si watu wa biashara ndogo ndogo. Sisi ni watu wa biashara kubwa kubwa. Vandu wa distributors ndio tukipatiana wengine. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kama Mungu ametuahidi kwamba atatubariki, kwa nini hatubarikiwi? Kuna kitu ambacho kiko kinyume. Kama Mungu ameahidi atatuponya, kwa nini hatuponi? Halo? Kama Mungu ameahidi yeyote atakaye kulani atalaniwa, kwa nini kukazerwa kovu ya koshi na kovu ya koshi? Biblia inasema kabona numu nakubanga koshi, umuntu wakubanga n'umuntu byako. Sasa inaonekana hapo hakuna kitu. Nini nanielewa? Sasa lazima kuna kitu ambacho kinaenda kinyume cha mpango wa Mungu. Na ni kwa sababu Paulo akiwa katika ukweli wa Mungu, Mungu akamtokea akamwambia mkokoni lori kwa shuhudia, lakini pale mbele kuna mambo. Weko watu wameenda funga kwa sababu yako mpaka bikumuduo. Kuna watu wamefunga usiku na mchana eri kulimi ikanisa cha baraka, na hapa ndio umetumwa uweze kubarikiwa hapa. Unachukua tu ni mchezo. Hata mimi nilikuwa nazungumza na dada mwingine. Kumbe mimi nawaombea Mungu, lakini nawe Bwana bado moka kula. Piuni valai na laminia fentai and labiniva. Mtu anakuja, mtu anatoka Finlandi huko. Nasikia hapa kuna mtumishi wa Mungu. Wewe umetoka wapi? Ndugu. Sitaki hata nizungumze sana. Nimetoka mahali fulani. Wapi? Huko. Na ukaambiwa ni Mungu amekutuma hapa ama ni mtu? Unafikiri huduma inafichika? Uko na shida gani? Hata shida yangu naijua. Mimi ni daktari, sio madaktari, sio amesomea nini? Natakaje? Nikutaka kwenda tu ng'ambo. Nimejaribu. Halo? Mimi nikamwambia Mungu aliyekutuma mpaka hapa, unaenda, nikienda nitashukuru. Kamwambia hapa kuna watu walifunga na kuomba. Masomo yote uliosoma, diploma zote zilizo ndani ya mfuko zisifanye ka, lakini Mungu ananiambia vile umefika hapa unaenda ng'ambo. Hata si mimi peke yangu, hata na bibi yangu na watoto nyote. Mungu amesema hata mkifika mtapewa nyumba. Mungu alitayarisha nyumba huko. Haleluya. Mimi nimepokea. Bwana Yesu sana. Imani aliyekuwa nayo Alinipigia simu kwamba amemwona Mungu. Oka kwa weke mwae lakini Bwana Yesu sana. Na sasa neno la Mungu, wewe ukisikiza mambo ya watu, ndio nataka nikurudishe hapo nyuma. Kukasikira malago ga bandu, huwezi kufaulu. Kana kitu ile ambacho kinachoitwa delete, dilemma iba chache futa. Ukasikira la muda jediria na ndio utafaulu katika hii huduma. Hii huduma iko na baraka zote, lakini shetani hataki uzipate. Kama ulikuwa utajenga, shetani hataki ujenge, atatuma watu kwako. Pele kwa maana kwa bendi shikansa shikokulo. Hey, ubanya atashimisha fungulwa nyamnyango nyungwa. Wakikusengia gajeje. Nanipata? Shetani anajua kuna kitu unaenda kupewa pale mbele. Kama mtu mwingine alikuja hapa, ame wacha walofunga suruali mpaka izunguke huko. Mpaka nikauliza Mungu, Mungu sasa umeleta kama hawa na mimi sina hata pesa. Mungu akaniambia nitawalea vipi? Mungu ananiamrisha niko hapa kwa madhabahu. Seko shilingi 10 kwako. Kwa kila njuma kode mneka shilingi 10 taenda kuwa mahindi. Bwana sio sana. Wewe tukimaliza ibada, dada he kwenda chemshia mzee mifupa. Baada ya siku chache ai suruali ya gorokwa ya gorolo nulu. Sena wabia cha sasa. Ai Apostle ni zero neba jabandu. Hako kakula. Coca-Cola. Watu waliofunga hizo siku zote eri kuangamie mpaka suruali kaifunga paika vika mwisho. Tawakuzera Coca-Cola tangu pakata kitambi chacha he. Coca-Cola ya takwagora baadai. Nifunyite sadaka kindo vilambo nichise tena vanzira nchini vyondi. Iyo. Bwana sio sana. Kwa ai nine dese dakini. Wili bado nanyo ndure bara mago kiaga ikanisa. Sema mama, nini nawaambia mambo, kuna mambo naonaga macho kwa macho. Kamfuta na nyondo rake. Eh? Echi ni mwanyinyi. Mwanyinyi.
Na ino sinjo uduki.
Ululu. Ululu kachegwa.
Oduka kifwa. Okushimbia kaburi moni.
Ululu kachegwa.
Ai maskini.
Echi ni wewe.
Ah.
Okula seinya.
Hii.
Ukidema ng'ombe nyasi.
Shakiri shondo.
Vandu vikwana sa pele pele mwana kubudulwa niki. Von basi. Bana na iko. Bwana sasa. Sasa nacheka mama. Sasa lazima kumanye ile ambayo unafesi baraka. Na unapofesi baraka ababiko na nyuma kwa bisiga babebona nikikwa benda pata igwa ng'ashi. Na wao watakutesa. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu alinituma hapa, nataka nimueleze kitu kidogo muelewe. Watu wakaniangalia, nguvu ya Mungu inafanya kazi. Yesu kwa kumbuka usho wakati nechegasha nyumba. Kinzera sasa mtumishi bwana nyumba hii. Talibonya ba tena ya byanya. Hapa hapa ni hapa. Bwana asifiwe sana. Kama ningesikiza mambo ya watu, hii huduma ingekuwa iko. Ama kama wewe, wacha turudiki nyuma. Kama wewe ungesikia mambo ya watu, hii huduma ingekuwa iko hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ukisikiza mambo ya watu, hakuna chochote unaweza fanya. Haleluya. Ukisikiza mambo ya watu, hakuna kitu unaweza ukafanya. Hapa Paulo anasumbuliwa na wale watu mpaka anawaeleza kina cha maisha yake. Vele bwa ben kababuda necha sani wonya mfarisayo. Sena mwana wa mfarisa. Haleluya.
Ate nimwone kwege msabi, waboneka msabi. Unanipata sasa vile Paulo anasema? Na sinene mwana wa mwana msa, lakini aona fumie. Unajua hapo ndo walishangaa. Aona fumi. Ninaeleza mambo ya ufufuo wa Yesu, hapo ndio ninapigiwa vita. Ninawaeleza mambo ya kuvunja madhabahu, figire sigilo neke baba na beke hapa. Ate nimoni ne mwana wa mwana bandu bafigi. Haleluya. Sasa hapo ndio Paulo ndio akasema, wamwino akasema figira dabonyo uno na sesora dabonyo uno lakini tawafumie baba. Lazima uachane na yale mambo ya get together. Mkwana sana lakini ziko na hasara. Ebi kwanaga veko bantu bafunga kwa sababu yako. Kwa stuka. Bwana sio sana. Wanakutana kama wewe ni msichana watafunga na kuomba. Ekubona mdamana wajifungia nyumba. Mzee uende, mzee uende. Hata kuna mtoto, kuna dadangu mwingine alifanyikaga hivyo. Amekuwa amechumbiwa vizuri, amechumbiwa vizuri. Wamekuja wakazungumza, wakazungumza, wakazungumza. Sasa kwa sababu pale kumefungwa nati, yeye hajui. Alikuja toka. Aliwacha kijana kwa hapo nje. Sasa walikuwa wanalaga na dake ndani. Ni baba. Nichi abantu wachakonda. Ukabwa ni mbewa sacho sakindo sakigingi cha simu.